Ambao wameifanya maana pamoja utasifia na hata usajili ambao wameufanya. Unajua, namsikiza hapo hapa anaongea hapa, nikasema hii mtaenda kuchambua baadaye kwenye kona ya kwanza, lakini huwezi kusema kwamba Simba, quality ya Simba ni ndogo sana. Itakuwa ni mtu wa ajabu sana na utakuwa unaukosea mpira sana kusema Simba ana quality ndogo sana.
Sawa, tutazungumza kwenye kona ya kwanza.
Yaani kusema Simba ana quality, hana quality ya kushindana na Berkane ni kukosea mpira heshima. Na nisikilize bwana, na kukosea heshima mpira, lakini pia kukosea Simba heshima na kuwakosea watu waliowekeza pale, watu walioweka nguvu na pesa zao pale Simba kufika fainali, alafu unasema mtu ana quality, like seriously? Na kuuliza like seriously?
Nilichojaribu kukizungumza David Pasco ni quality ya RS Berkane ndio nilichoenda kuamua kwenye mchezo wa jana.
Sasa hiyo mimi ndakwambia tu hapa sawa, kwa namna ambavyo jana Simba alicheza kama mzee wa friji bovu, of course ni katika sayari nyingine kabisa.
Ndio.
Simba jana wamecheza kwenye level nyingine kabisa katika maisha yao ya kandanda, inaweza kuwa imetokea tangu huu mpira umeumbwa. Unajua mimi nimefuatilia Simba na nimefuatilia Yanga, nimefuatilia hizi timu za Tanzania almost kwa muda ambao nimekaa kwenye football, nimefuatilia wamecheza mechi nyingi ngumu, mechi za ushindani, lakini katika hatua hii ya fainali kwa mara ya kwanza mimi nimeshuhudia fainali ambayo Simba ameonyesha kiwango cha kwake cha tofauti, kiwango bora ambacho kimemfanya tu akose ubingwa kutokana na mambo mengi ya nje ya uwanja, lakini pia na mambo machache ambayo yalitokea karibu mchezo wenyewe, kwa sababu ukiniambia Simba amefungwa au Simba amekosa ubingwa kwa quality ya Berkane, jana sijaona hiyo quality ya Berkane, kitu gani ambacho cha ziada walichokifanya uwanjani. So hiyo mtakuja kuchambua baadaye, lakini najaribu tu kupigia mstari of course kwa sajili walizofanya msimu huu, asilimia 80 hadi 90 wamefanikiwa, na ndio maana umeona katika eneo walipo. Na ukitaka kuzungumza kwamba quality ya Simba ni mbovu, utarejea kwenye ligi. Simba ndio timu iliyopoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi na ndio timu yenye rekodi nzuri zaidi. Na ukitaka kuzungumza hivyo utagundua pia hata mfungaji mpaka sasa hivi top scorer anatoka Simba, ana goli 15 mpaka sasa, lakini pia anayehusika kwa idadi kubwa ya kutokuruhusu mabao, ana clean sheet nyingi nani? Musa Pinpin Camara. So utaona kwamba kikosi kime improve kwa namna gani kutoka kile ambacho alikuwa anakifanya misimu mitatu huko nyuma. Wanaishia hatua haya na nafasi ya tatu. Hiyo nafasi ya tatu ni kwa sababu usajili ulikuwa mbovu, unaleta wachezaji ambao hawajulikani walikotoka, yani just tu unaokota unaleta, unaokota unatupia, unaokota unaongeza, kwa sababu pesa ya kuchezea ipo. Lakini this time wamefuata misingi na taratibu ya usajili. Kama wamefeli ni maeneo machache sana. So kwa hilo nitaendelea kuwasifia kwa sajili ambazo wamezifanya, quality walionayo, wanapaswa kuongezea makali zaidi. Kwa hiyo katika hilo lazima useme kwamba kuna kazi kubwa aliifanya. Umeniuliza swali Lusajo au hujaniuliza swali bado?
Nimekuuliza Joshua Mutale, Wonder Kid, unamdai nini?
Kwamba Mutale. Kwani wewe uone umesema kwa Mutale na usahau? Joshua Mutale simdai chochote. Yani Joshua Mutale mimi ni mtu ambaye nilikuwa nampiga mawe hapa ndani. Na nilimpiga mawe sana of course.
Ndio maana nimekuuliza kwa sababu nina risiti zako nyingi sana David Pasco.
Hata wasikilizaji wanasikia hapa. Yes. Mimi ukifanya masiara masiara hata wewe Lusajo sasa hivi hapo nakupiga mawe. Po nakupiga mawe. Na mimi pia nikifanya vibaya mnanipiga mawe, si ndio? Sasa Joshua Mutale tulimpiga mawe ili ajirekebishe, si ndio? Lakini pia kocha akaona Joshua amesemwa sana. Kocha ndio alio, yani game changer wa Joshua Mutale ni kocha. Let's be honest. Kocha ndio game changer, yani ndio man of the match wa Joshua Budo Mutale mpaka sasa. Kocha wa Simba nani?
Bado.
Fadlu Davids. Kwa nini? Kwa sababu wakati sisi tunamsema Joshua Mutale kwamba hadeserve kuendelea kubaki Simba kwa hiki ambacho anakifanya ndani ya uwanja. Tena hata kwenye mechi za ligi kuu jamaa ana mashaka mashaka, aonyeshe ubora wake. Bwana Fadlu Davids akasema msinitanie. Akamchukua Joshua Budo Mutale akampeleka nafasi ya ndani, akamwambia sasa wewe unaenda kucheza kama namba 10, nyinyi mtakuwa wawili pale. Kwa hiyo utaenda kuosha pale jina, nenda kapambane pale. Chuma kimeenda pale, kimeonyesha ubora wake. Sasa leo Joshua Mutale kile anachokifanya lazima utaenda utampa credit kocha wake Fadlu Davids kwa kile ambacho alikiona kwa Mutale. Kama nikimswitch kumtoa huko pembeni nikimweka pakati atanipa ofa zaidi. Na leo ndo tumeona, jana alikuwa man of the match, mchezaji ambaye ametolewa, alifanywa sub alafu bado akasalia kuwa man of the match kwenye ile game. Na of course ndo mchezaji ambaye alionyesha kiwango bora kuwahi kutokea.
Haogopi katikati ya watu, anapiga dari, anapiga pasi za visigino. Yani kamkamata yule bana Mamadou Lamine Kamara, unaweza ukajiuliza Kamara yuko wapi? Sio kwamba amekamatwa na Kagoma, Kamara amekamatwa na Mutale. Yaani kila pasi ikipigwa jamaa alikuwa hapotezi, receiving zake, touch zake, unaanza kujiuliza what a player, what a brilliant player, what a player, a marvelous player. Yaani kuna namna ambavyo unazungumza, alikuwa anafanya vitu vizito, akafunga goli sensational, sensational, goli la maajabu, goli fulani kali likawanyanyua watu kwenye jukwaa. Kwa hiyo kuna wakati bana, ukitaka kusema eti Joshua Mutale hatoshi Simba aachwe, haya jiulize nani aingie pale sasa hivi. Kwa ubora alioonyesha ndani ya muda mfupi, ana deserve kupata nafasi ya kuendelea kusalia pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Joshua Budo Mutale simdai mpaka sasa hivi alichokifanya kwenye michuano ya kimataifa. Ana deserve kubaki na bado anajua atakuwa na mengi sana kuonyesha ndani ya kikosi cha Simba. Leta maswali mengine.
Bwana, hiyo ni kwenye magazeti, na hapa David Pasco nikwambie tu kitu kimoja, usidharau miguu ya kuku ndiyo imebeba mboga.
Kweli
Katika mchezo wa jana Joshua Mutale ndio alikuwa man of the match,
uko sawa, yani hiyo haipingwi.
lakini pia ameweka historia, amefunga katika mechi ya fainali.
Fine.
Budo huyu ambaye alikuwa anasema aende.
Aende Budo, aende Budo, wala hamna kitu Budo, shughuli hamna.
Sasa wakati unasema miguu ya kuku ya nini, ndiyo imebeba mboga yenyewe.
Na hata
Kidali kipaja kipo juu ya miguu ya kuku,
na wewe Lusajo pia, na wewe pia usidharau miguu yako, ndio inakufanya uko hapa.
ndio imebeba kabisa.
Bila miguu ufike hapa bwana Lusajo Frank. Kwa hiyo bwana Budo Mutale amewaonyesha watu namna ya kucheza mechi kubwa kwenye atmosphere ya namna ile. Yaani mwamuzi sasa Lusajo, kuna utofauti wa Mutale na wachezaji wengine. Budo Mutale tukisema Budo Mutale anapaswa kupewa jina la Messi, sio lazima awe Messi yule.
Lakini pia ameonyesha uhai jana.
Messi tu kwa vitendo vyake. Unampiga kiatu, Budo Mutale asubiri kipenga cha mwamuzi. Amenyanyuka, anaenda kutafuta mpira ulipotelea wapi, ananyanyuka tena, anapigwa kiatu kweli, unasikia hadi jukwani pa. Lakini chuma kinanyanyuka kinaendelea tena.
Kwanyu
Yaani chuma anapigwa kiatu alafu ananyanyuka anaondoka tena. Kama punda tu alivyojaziwa mizigo, lakini bado anakomaa anafikisha mzigo salama. Kwa hiyo bwana, mzigo wa Simba wote mpeni Mnyamwezi Budo Mutale ataufikisha salama. What a player. Bonge moja la mchezaji amewekwa ndani pale, anacheza mpira mkubwa sana. Kule pembeni alikuwa akimbii vizuri, alikuwa anakosa confidence, alikuwa akipanda anachelewa kurudi, alikuwa akipanda anapanda mazima arudi tena hivyo. So kocha amemswitch akagundua kwamba kichuma nikikiweka hapa kitafanya kazi kubwa sana. Hakuna ninayemdai, sio yeye Budo Mutale kwa Simba pale mpaka sasa hivi kwa mambo aliyofanya siwadai chochote.
bwana. Sawa, tunarudi kwenye friji bovu.
Umemaliza?
Nimemaliza mimi magazeti.
Magazeti yameisha kweli?